Library.
Tunakushukuru sana kwa sababu tumepata kujua maadili katika ngazi ya familia katika enzi zenu na kwa sasa kwa jinsi ambavyo wewe unaitazamia. Lakini pia ningetamani kujua katika swala la kazi, ninaamini mzee ulipata bahati, ulikuwa mfanyakazi na umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Swala la maadili vijana mkiwa kazini katika zama zenu na zama za sasa, shida ipo wapi na tatizo kubwa ni nini?
Shida iliyopo sasa hivi ni tamaa. Mi naona vijana siku hizi wamekuwa na tamaa sana kuliko si zamani. Sisi zamani unafanya kazi unamaliza hata miaka 20 hujajenga, lakini kijana leo anataka akipata ajira ndani ya mwaka mmoja awe na nyumba, ndani ya mwaka mmoja awe na gari, madam tu kazi aliyopata ina mwanya wa rushwa. Hata serikali yetu inapiga vita rushwa. Mahali popote penye rushwa hakuna haki, na mahali popote ambapo hakuna haki hakuna maendeleo. Kwa sisi zamani kwa kweli tulikuwa waaminifu. Mi naona kwa asilimia karibu 100 ilikuwa ni ngumu sana mtu kusikia anasema uongo. Kwa hiyo tupunguze tamaa, tupende nchi yetu, tuwe wazalendo, tufanye kazi kwa faida ya wote.
Hapo hapo umesema kwamba sasa hivi vijana tuna tamaa. Unakuta labda umeajiriwa, unataka kujenga, unataka kufanya kila kitu. Juhudi zangu haziwezi kunifanya nifanikishe hivyo vitu vyote. Hiyo juhudi ndio tamaa ambayo unaimaanisha, au tamaa ni kitu kingine na juhudi ni kitu kingine?
Mimi siamini katika maisha yetu tuliyonayo kwamba unaweza kuwa na mshahara ambao utakutosheleza wewe kwa juhudi zako, labda uwe na shughuli za biashara kidogo yenyewe inawezekana, lakini mtu uliyeajiriwa unapata mshahara mwisho wa mwezi, ndani ya mwaka mmoja unajenga nyumba, ndani ya mwaka mmoja unanunua gari, huna mkopo. Mimi huwa siamini hivyo. Lakini ungekuwa unafanya biashara, unafanya kazi huku unafanya biashara, hii inawezekana.
Lakini kuna vijana ambao anafanya kazi lakini kazi yake inamuingizia kipato cha kutosha, anaamua kujibana matumizi, afanye vitu vya maana, kwa sababu kwa sasa vijana wanaangalia sana mbele kuliko nyuma. Enzi zenu tunasikia mzee mmoja ana wake wanne, lakini sasa hivi kijana anaona bora niwe mwanamke mmoja ambaye takuwa naye nimetulia, baada ya kuhangaikia familia nyingi, ndahangaikia familia hii moja. Huoni kuwa hiyo ni sababu inaweza ikawa inamfanya azidi kuwa na maendeleo kwa haraka, kwa sababu hana majukumu ya kando?
Kwanza siku hizi vijana, siku hizi kuna kijana ambaye ana mke mmoja. Sisi tafadhali tukua rasmi, tunaoa, inaelekana kwamba Mzee Lusasa na wake wawili watatu. Vijana siku hizi unakuwa na mke wa ndani, huko pembeni una vimada nyumba ndogo watano. Sasa kwanza mnakuwa na tamaa, huwezi kuwa na mke mmoja, vijana wengi wa siku hizi. Na nimefanyia utafiti.
Katika swala la mahusiano katika enzi zenu ilikuwa unafanyaje mpaka unapata mwenzi, unaoa? Yaani kulikuwa kuna mchakato gani hapo?
Ilikuwa ni kazi. Kama hali ingerudi leo, sijui kama vijana wangeoa.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe nimekuwa na mtafuta mke wangu miaka miwili, na alikuwa ni mtumishi, anafanya kazi hospitalini, mimi nafanya kazi huku Mwatex. Nikaenda likizo nyumbani, miaka miwili namtafuta. Hatimaye dada yangu alikuwa anafanya kazi naye, ndiye akanifanyia mpango kwa kumshawishi, lakini ilikuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana.
Kwa hiyo babu ulikuwa unashindwa kwenda kumfuata mwenyewe?
Nilikuwa namfuata, lakini wewe fikiria, zamani barua unaandika barua inakaa kila mwezi, lakini mimi kila mwezi napeleka barua. Leo siku hizi mnatumia simu, si ndio? Lakini zamani tunaandika kwenye barua, tunaweka kwenye stamp na nini na nini, unatuma posta, lakini barua hiyo haijibiwi. Lakini niendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, hatimaye nikawa nimempata.
Babu, alishawahi kukukuta umempoteza mwanamke?
Naam,
Zamani zile ilishawahi kukukuta umempoteza mwanamke?
kumpoteza.
Kwamba ulikuwa unamfukuzia baadaye akaolewa na mtu mwingine.
Ndiyo. Nilikuwa na msichana mmoja alikuwa ni rafiki yangu. Yule msichana alikuwa ni Wangara. Alikuwa nasoma chuo Songea, chuo cha walimu. Anakuja hapa nyumbani na rafiki zake wakati wa likizo, wanatoka Ngara wanakwenda Songea. Yule binti analala chumba cha kwanza na wenzake, mimi nalala chumba kingine. Sijui mnanielewa vizuri. Yule dada baadaye alipomaliza chuo akapangiwa shule fulani kule wilaya ya Ngara. Basi bahati mbaya yule binti akawa amechukua na mwanaume mwingine akampa mimba.
Wewe ulikuwa wapi?
Nadhani kuna namna nilichelewa, sijui. Lakini sasa nadhani aidha mimi nichelewa au yule dada kwa sababu alipata mwalimu pale, mwalimu mkuu wa shule ile, na yule baba alikuwa ni baba na familia. Sio kwamba alimuoa, yani akakuwa ni bachelor. Yule baba alikuwa na familia nyingine, lakini akampa mimba yule binti, ikabidi basi amuoe awe mke wake wa pili. Mimi sijui kama kuna sehemu nilikosea. Nilikuwa mwaminifu tu, nionyeshe uaminifu. Vinginevyo mimi ndio ningekuwa wa kwanza kumpa mimba. Alikuwa anaweza kulala chumbani hapa, naamka asubuhi, wanapika chai, napika na chakula tunakula. Je, siku hizi mnaweza hayo?
Lakini babu, mimi bado kuna kitu hapo umenichanganya. Yaani binti wa watu alikuwa anatoka Songea, anakuja hadi kwako, analala, alafu unasema sio mpenzi wako, ila ulimwambia unataka umuoe.
Ndio. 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 Ndio.
Mlikuwa mnaishije? Yaani mnaishije ishije babu?
Kwa kweli yule alikuwa tunaitana mchumba, na kwao na kwetu sio mbali, sio mbali sana. Kwa hiyo zamani usafiri kutoka Songea, kituo kikubwa kilikuwa ni Mwanza, na Mwanza ile lazima ulale stendi kwa sababu hakuna gari tena mpaka kesho yake tena, au baada ya siku mbili ndio basi inapatikana. Na basi kwenda Ngara siku mbili tatu, siku hizi unaenda masaa tu. Kwa hiyo tuliishi katika maadili hayo, na nakumbuka kwa kweli sasa najikumbuka, nikamkuta yule dada na kijana mmoja wamesimama kwenye mti, kwenye mgomba. Nikamuuliza yule dada alikuwa anaitwa Jennifer, nikamwambia Jennifer, unafanya nini hapo? Nikarudi, nilipofika nyumbani nikalia sana.
Wivu.
Nikalia kabisa, sio yani, nikamwambia nikalia mpaka mama akaniuliza, mama mzazi, leo na nini? Na siku hiyo usiku sikula mpaka kesho yake asubuhi.
Yule ambaye ulikuwa unamwandikia barua yeye vipi? Ulikuwa unamwandikia barua za namna gani yani kwa miaka hiyo?
Nyakati ile bana tunaitana darling. Sasa ngweni wachekeshe, mpaka leo mke wangu anaita darling. Waulize hata wajukuu hawa, anaita darling. Sio kweli? Mmeshasikia hilo neno? Kuna mwanangu mwingine yuko kule nyuma, muulizeni, mke wangu anaita darling. Na ile darling ni dear darling, dear smiley face, I'm fat and fit, sijui nini na nini. Kwa tulikuwa alafu ile barua tulikuwa tunaweka mo na poda kidogo, ile Johnson ile poda Alafu natafuta ile ua lile la rose. Ile barua kwanza umeshaichora ile love ile, alafu unaandika pale dear smiling face, alafu unaingiza yale maua, alafu unafunga, unatuma kwake.
Mimi natamani kuuliza kwamba umekaa na bibi kwa muda gani kwenye ndoa? Mmedumu kwa miaka mingapi?
Nimefunga naye ndoa mwaka 74,
74 hadi sasa hivi.
miaka 48.
Nilitamani kujua kwamba Ni vigezo vipi ambavyo nyie mlikuwa mnavitumia zamani kupata mwanamke wa kumuoa, ambayo imekuwa tofauti na kipindi chetu ambapo unakuta labda kijana anaona kwamba nikipata mdada aidha ni mweupe au ana umbo fulani hivi ndo atanipendeza zaidi?
Zamani ili kumpata binti fulani, kwanza ulikuwa unatumia washenga,
The Old Library.
na sifa msichana binti kwao, kwanza kama anajua kufagia. Tulikuwa tunapita nyumbani, unaangalia hapa, ujikuta mahali pamefagiliwa vizuri, unauliza lakini hapa kuna msichana. Kuna msichana. Hilo ilikuwa ni moja. Lakini mara nyingi sana sisi mambo ya ibada tulikuwa wengi tunakutana kanisani, lakini mara nyingi kwa kutumia watu ambao tulikuwa tunaita washenga, na wale washenga walikuwa wanalipwa, anakutafutia mchumba. Lakini pia tulikuwa sisi tunafuatilia historia ya familia. Hivi familia watoto hapo wanaolewa?
Babu, sisi tunakushukuru sana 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 kwa muda wako na wakati wako, kwa sababu ninaamini wajukuu zako lakini pia na watoto wako ambao tuko mahali hapa tumejifunza vitu vingi sana katika swala la maadili na uzalendo, kuanzia katika ngazi ya familia, katika kazi, lakini kikubwa ni katika swala la mahusiano, kwa sababu mapenzi sisi kama vijana imekuwa ni tatizo kubwa sana ukilinganisha utandawazi, mazingira, changamoto tunazozipitia. Tumejifunza vitu vingi ambavyo naamini vijana wenzangu vimetujenga na tutaenda kuwa mabalozi wazuri sana kwa vijana wengine. Lakini pia hata mtazamaji ambaye umetutazama na unazidi kututazama kupitia Yubox Online TV, tunaamini katika maktaba ya zamani hii ambayo haipatikani katika nukuu zozote zile, umejifunza kitu kipya. Babu, asante sana. Hii ilikuwa ni Yubox TV, lakini The Old Library ndio iliyotufanya sisi tuwepo hapa. Mimi naitwa Jimals.
The Old Library. Yubox TV.